Na mswada huu ambao tunaopitisha, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni tayari ulisha kuwepo katika nchi mbalimbali duniani. Kwa mfano nchi kama Ghana, Nigeria, South Africa wanao. Hata Kenya walipitisha mswada huu mwaka 2015. Kwa hiyo ni mswada ambao ulikuwa unahitajika hata kabla ya siku ya leo, lakini nashukuru kwa sababu ya kuliona hilo mmelileta na inakuwa sehemu mojawapo ya kuleta mabadiliko makubwa sana katika sekta ya elimu katika nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa na mapendekezo katika mswada huu. Mswada huu umekuja ukiwa unawalenga walimu peke yake. Mimi nilikuwa nikifikiria kwamba kama mswada huu ungekuwa umefika, ndani yake umewekwa walimu, lakini wangewekwa pia na wahadhiri. Kwa nini tunasema wawekwe pia na wahadhiri? Mkiangalia majukumu yaliyopo ndani ya mswada huu, majukumu haya haya yanawalenga pia wahadhiri. Wahadhiri pia katika vyuo mbalimbali wana taasisi zao, wana jumuiya zao. Kwa mfano, ukienda pale University of Dar es Salaam wana jumuiya ya wanataaluma inaitwa UDASA. Hata ukienda University of Dodoma wana jumuiya ya wanataaluma inaitwa UDOMASA. Kwa hiyo unaona hizi bodi zipo katika vyuo. Sasa lakini ukiziangalia hivi vyuo vina bodi zao kama zenyewe. Je, iko wapi bodi inayochukua bodi zote hizo za vyuo hivyo? Kwa mfano UDOM, hata UDSM na vyuo vingine. Iko wapi inasimamia hao wahadhiri wote? Kusimamia maslahi yao, lakini kuangalia ubora. Lakini kingine ambacho madhumuni ya hii bodi, Mheshimiwa Mwenyekiti, inaangalia kwamba kuna kutambua viwango vya utaalamu wao. Kingine unatambua kuwasajili, kutambua wahadhiri walioko ndani ya nchi yetu. Na hili ni jambo ambalo linawezekana, Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia katika nchi mfano nchi kama Marekani, unaweza ukatambua ndani ya nchi yao kuna wahadhiri wangapi. Ukiangalia Marekani kule wana PhD holder 67,000 na ushee. Ukiangalia Ujerumani wana PhD holder 28,000 na ushee. Ukiangalia Japani hivyo hivyo. Ukiangalia nchi ya South Africa ina PhD holder 2060. Tanzania tuna PhD holder ngapi? Hakuna. Hata ukienda kusearch huwezi kupata. Sana sana tunafanya guessing. Mheshimiwa, hii bodi ni muhimu sana, kwanza kuwatambua PhD holder wote, lakini pia kutambua hata hao waliochukua masters, hata pamoja na wao degree, kwa sababu lengo la hii bodi ni kusajili na kuwatambua na kuhakikisha kwamba wanafanya kazi zao katika utaalamu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, hii ingeboreshwa. Mimi ningependekeza bodi hii ndani yake kikiwepo na wahadhiri katika ndani yake katika hii bodi. Na hii ikiwepo kitengo, hii bodi inakuwa na departmental. Bodi hii departmental labda ya wahadhiri, departmental ya watu wanaofundisha sekondari na form 5 na form 6 na form 1 mpaka form 4, lakini pia kuna departmental ya watu wa primary. Hii itasaidia kuhakikisha kwamba una regulate elimu yetu katika nchi yetu. Mheshimiwa Waziri, hili ni wazo ukiliona linafaa, unatakiwa ulichukue na uliedit hapa kwenye kichwa cha habari, kwa sababu madhumuni haya yapo na katika nchi zote duniani. Ukienda unakutana hii yaliyowekwa ndani yake. Ukienda kuangalia USA, United Kingdom, ukienda kuangalia India, mfumo ni huu huu. Na hii bodi ndani yake unaongeza tu hicho, kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kudhibiti leo tuna wahadhiri wanaofundisha vyuo vikuu. Kupitia bodi hii inaweza kuregulate, kumonitor wahadhiri wetu, kwa sababu leo unaweza kukutana na malalamiko ya watoto wa kike katika vyuo vyetu wakinyanyasika kijinsia na kunyanyasika mambo mengine tofauti, lakini pia hata watoto wa kiume wananyanyasika kupitia utaratibu huo huo. Lakini kuwepo na bodi hii hao wanafunzi wanaweza kuwasilisha malalamiko yao katika bodi na bodi ikawalinda kwa kufuatilia mienendo yao. Lakini ukiwasilisha chuoni, chuo inaangalia umuhimu wa mwalimu katika shule, chuo chenyewe, kwa sababu ikimuondoa itaathirika kama chuo. Kwa hiyo inabidi ilinde maslahi ya mwalimu au maslahi ya mhadhiri. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, lazima bodi hii wa include na wahadhiri, kwa sababu hata wahadhiri wanalilia bodi yao. Kwa hiyo ingelikuwa vizuri sana hii bodi ikawaingiza na hawa wahadhiri, ingesaidia sana kuregulate elimu yetu katika nchi yetu. Mheshimiwa Waziri, nafikiri katika mchango wangu mimi nilikuwa nataka kugusia swala hilo la kuingiza hawa wahadhiri katika hii bodi. Lakini pili, kwa sababu mimi napongeza, kwa sababu ukishakuwa na bodi itaweza kumonitor hata, kwa sababu tuna PhD holder fake nyingi. Mheshimiwa Waziri, tuna masters fake nyingi sana zinaingia ndani ya nchi yetu. Kukiwa na bodi, lazima hawa waliochukua PhD holder zao katika nchi zao lazima waje wasajiliwe ndani ya nchi yetu, tuwatambue ni nani na nani amesoma wapi na qualification gani. Lakini kingine, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna wahadhiri ambao wanatafuta kazi ya kufundisha, hawezi kujua, hawezi kupata vyuo.
Wanakuja hapa mhadhiri ana elimu yake, lakini kuwepo na bodi atakuwa registered pale. Kwa hiyo chuo ambacho kitakuwa kina uhaba wa mhadhiri fulani, kupitia bodi hii itaweza kusaidia kupatikanaji, lakini pia kutambua uhaba wa hizo qualification. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa napendezwa sana na hata bodi hii kwa sababu tumeona Kenya kuwepo na standard ya kutambua huyu mwalimu ambaye tunataka kumpa. Kwa mfano Kenya, ili uweze kuwa mwalimu lazima ufanyiwe interview na upate alama C. Na sisi kupitia bodi hii tuna graduate wengi sana, kila mmoja anasomea ualimu na akishamaliza kusomea ualimu tayari naye kawa mwalimu. Lakini kupitia bodi itaweza kufanya interview au kufanyia mtihani ambao utawasaidia kuchuja walimu. Sio kila anayesomea walimu naye ni mwalimu. Ni sawa na wanaosomea uhasibu. Unasoma uhasibu lakini unaenda kufanya kwenye mtihani wa bodi ya uhasibu, ukiqualify unaenda kufanya kazi ya uhasibu. Kwa hiyo hata hii bodi naamini itaenda kufanya kazi hiyo. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nakuomba sana kusisitiza wahadhiri waingizwe katika bodi hii. Hii itasaidia kumonita elimu yetu kuanzia chuo kikuu mpaka shule ya msingi na chekechea. Mchango wangu Mheshimiwa Mwenyekiti ulikuwa ni huo katika kuhakikisha kwamba tunaboresha elimu yetu. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Shule ya Msangani Sekondari yenye namba za usajili S1133
Ni shule ya bweni kwa wavulana na wasichana kidato cha kwanza mpaka sita. Ipo kata ya Msangani, Kibaha kwa Matias, mkoani Pwani, kilomita 6 kutoka barabara kuu Dar es Salaam Morogoro. Kwa sasa inawatangazia na kupokea wanafunzi wa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2018 2019 kwa wale wenye sifa zinazokubalika.
ni katika kombinesheni au tahasusi za HGE, EGM, HGL, EKA na HGK. Shule ipo kwenye mazingira tulivu na rafiki kitaaluma, imezungukwa na uoto wa asili na ina uzio. Ina walimu wazuri wenye sifa na uzoefu wa kutosha. Ina viwanja vizuri vya michezo na vya kisasa, huduma bora za afya, chakula bora na cha kutosha, malezi mazuri ya kimwili na kiroho kwa watoto. Ada zetu ni nafuu kabisa, unalipa kwa awamu. Wahi sasa, fomu zinapatikana shuleni Msangani, Riki Hotel, Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, Msimbazi Center, Dar es Salaam, Mwanza soko kuu, duka namba 27 na Palace Hotel Arusha.
Wote mnakaribishwa.
Msangani Secondary School, learn to excel.